Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Habari mtazamaji wa King Po TV, leo ni siku nyingine nzuri tena tumekutana hapa. Cha msingi usisahau kusubscribe kupitia King Po TV ili ujiwekee nafasi nzuri ya wewe kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafaidika na habari zetu ambazo tutakuwa tunazirusha hapa kupitia King Po TV. Lakini pia kwa upande wa burudani, basi usiulize, kwa sababu hapa pia ndo chimbuko la burudani kupitia King Po TV. Bana, mimi naitwa Otman Rogers na leo niko na James, kijana ambaye amepitia vitu vingi sana, na kikubwa ni kwamba tupo hapa pia kufahamu vitu vingi ambavyo alikuwa amepitia mikasa hapa na pale. Kwa hiyo ninaenda kuzungumza naye pia ufahamu historia yake, ametokea wapi, amesoma wapi na nini ambacho kimemkuta. Kwa hiyo pointi ya msingi kana mimi, na usisahau kushare kile ambacho nakitazama sasa hivi kupitia King Po TV. Nyuma ya kamera amekaa Young Bear. Kwa hiyo pointi ya msingi mcheki kupitia IG yake, anatumia kama Young Bear, utakuwa umetisha kinoma noma. Yes, habari yako?
Nzuri tu brother, habari ya kwenu?
Salama. Mimi nakufahamu kwa jina la James, lakini Watanzania pia watamani kufahamu jina lako halisi unaitwa nani?
Okay. Jina langu halisi ni James Samuel Mbwilo.
Okay, James Samuel Mbwilo. Yeah. Okay, nataka nifahamu kuhusiana na historia yako kwanza. Tuanzie sehemu ambayo umezaliwa, lakini pia shule ambayo ulisoma mpaka kufikia hapa ambapo tunazungumza naye.
Okay. Kwanza mimi nilizaliwa 2004 mwezi wa 9 tarehe 21 katika hospitali ya KCMC.
Okay, 2004. Okay, kwa wakati huo nataka nifahamu pia ulisoma shule gani na matatizo haya ambayo tunakuona nayo sasa hivi uliyapataje pataje?
Okay. Basi tuanze na matatizo. Matatizo haya nilipata baada ya miezi 4 baada ya kuzaliwa, na pia matatizo haya madaktari wanadai kwamba yamesababishwa na miale au mionzi ya jua. So kipindi kile kilikuwa labda kupata hospitali tuseme ufahamu wa watu ulikuwa kidogo bado ni mdogo, kwa hiyo watu walikuwa wafikiri kwenda hospitali, kwa hiyo ikatokea nikachelewa, ndio maana tatizo likaja kuwa kubwa.
Okay, kwa kipindi hicho nataka nifahamu pia watu wako karibu walikuwa ni nani na nani pale ambapo ulienda hospitali, ulikuwa na nani, labda ulikuwa na baba ama ulikuwa na mama pia?
Yes, tuseme tu in general tulikuwa na wazazi wote wawili, familia pamoja na ndugu na jamaa walishirikiana wote kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku afya yangu inakaa sawa.
Kwa mara kwanza wanapata taarifa kuhusiana na namna ambavyo majibu ama kile ambacho kimetolewa na daktari, nataka nifahamu kwa wakati ule wazazi wako walikuwa ni watu aina gani pindi ambapo walipokea hayo majibu kutoka kwa daktari?
Kwa kweli kwanza, cha kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza tulipata wazazi ambao ni waelewa. Kwa unajua jamii nyingi sana za Kiafrika hawapendi sana kupata matatizo. Kwa hiyo sio ajabu hata kama wangekuwa ni wana wako vibaya, sio ajabu hata leo nisingekuwepo leo hii. Kwa hiyo pia niwashukuru sana wazazi, familia, ndugu, rafiki na jamaa pia kwa kufanikisha leo Jemsam niko hapa nilipo leo.
Nataka tuzungumzie pia kuhusiana na maisha ya shule pale ambapo ulikuwa umeanza sasa kuanza kujifunza, nazungumzia kupata mafunzo shuleni. Yes. Walimu walikuwa ni watu na gani kwako, lakini pia wanafunzi pia walikuwa wanakuchukuliaje kwa kipindi hicho?
Kwanza kutokana na matatizo hayo ilikuwa ni vigumu sana kupata shule maalum, so ikanichelewa mimi kuanza shule, ambapo nilikuja kuanza shule 2012 I think, ambapo nilipata shule huko Lushoto katika shule ya Irente. Lakini kwa namna ya walimu kunipokea, nashukuru Mungu kwa sababu tulisimama pamoja, walimu walikuwa wakinipa moyo na tukaendelea kuendesha maisha ya shule kama kawaida.
Okay, kwenye maisha ya shule najua kuna changamoto pia ambazo Uliwahi kupitana au uliwahi kukutana nazo? I mean, ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo na ilikukata kabisa, yani ilikuumiza kwa namna moja ama nyingine?
Katika maisha ya shule ambayo mara nyingi changamoto zetu huwa ni jinsi ya kusoma. Kwa hiyo mpaka kwa sababu sisi mimi kama mimi situmii maandishi ya kawaida ya maana ya low vision, lakini natumia maandishi ya braille, yani nukta nundu. Kwa hiyo kutokana na kwamba sehemu nilikuwa nimetoka nilikuwa sina idea yoyote na maandishi yale, kwa hiyo ilinipa shida sana mpaka kuja kuyaelewa na kuanza kujifunza yale maandishi na kuyafahamu moja kwa moja. Nafikiri hizo ndio changamoto labda na mazingira ya shule. Changamoto ni kama hizo tuseme.
Ulichukua muda gani ama ilikuchukua muda gani mpaka kufahamu vyema kabisa hayo maandishi ya nukta nundu? Maana sio jambo ambalo umesema ulikuwahi kukutana nalo.
Ndio. I think nilichukua kama mwaka mmoja ambapo pia ule mwaka ulinisababisha mimi kuto kuconcentrate darasani ila kuconcentrate kwenye jinsi ya kujifunza, jinsi ya kuandika na kusoma yale maandishi. Kwa hiyo ikapelekea kwamba mwaka mmoja nilitumia kufanya hivyo, and then mwaka wa pili nikaanza masomo rasmi sasa. Yes.
Okay, sawa. Kwenye safari ya elimu yako pia umesema ulianza kujifunza pia ndani ya mwaka mmoja ukaweza. Na sasa hivi una Kiingereza fulani hivi ambacho kimenyoka. Nataka nifahamu pia ilikuchukua pia kwa muda gani pia kufahamu hivyo, maana si rahisi.
Kwa namna hii ya kufanya performance nzuri kwenye masomo, nashukuru Mungu kwa sababu alinipatia uwezo mkubwa sana wa darasani. Yes, kama watu wanavyosemaga kwamba Mungu akikupa kilema lazima atakupa na mwendo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu kwanza na uwezo mkubwa sana darasani, na uwezo mkubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, kuliko hata watu wengine ambao labda utadhani ni wazima huko mitaani. Watu wengine pia tunawapita hata performance. Yes.
Performance yako nzuri darasani, nataka nifahamu pia kwa upande wa walimu walikuwa wanaipokea vipi, lakini pia komenti zao kwako zilikuwa zipi?
Yaani ni kama mshangao kwa kweli, ni kama mshangao kwa sababu wakiwa wakiangalia matatizo na wakija kucompare na jinsi ninavyofanya vizuri darasani ilikuwa ni kama miujiza. Kwa hiyo yote hiyo tunaamini kwamba ilikuwa ni mipango ya Mungu kuonyesha kwamba anaweza akafanya kitu na mpaka watu wengine pia washangae. So nafikiri iko hivyo.
Okay, kwenye hilo hilo swala la performance nzuri darasani, nadhani kila mmoja anatamani pia kumwona mtu wake karibu akiwa anafanya vizuri kama yuko katika swala la elimu. Nazungumzia kama ni mwanafunzi anasoma, mzazi ni swala lake zuri pia kumwona mtoto yuko katika nafasi nzuri pia ya elimu. Pia nataka nifahamu pia kwa wazazi pia komenti zao zilikuwa ni zipi baada ya kuona kwamba unafanya vizuri darasani?
Okay. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kwanza alinijalia wazazi ambao kwanza wanauelewa mkubwa. So walikuwa wanapokea vizuri kwa mshangao. Yani walikuwa wanaenjoy hivyo, yani tuseme furaha inaendelea kuongezeka kwa sababu walipata pia mtu wa tofauti na mtu ambaye anafanya kuonyesha vitu tofauti na watu wengine. Yes, I think hiyo ndo ilikuwa kwa wazazi wangu ndo jinsi ilivyo hivyo. Kwa hiyo jinsi unavyojua brother, jamii nyingi sana za Kiafrika tumekadirisha kwamba hatupendi matatizo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alinijalia wazazi ambao wanauelewa kidogo, so wamesababisha mpaka leo mimi niko hapa, mimi kama Jemsam niko hapa leo. Yes.
Okay, nataka nifahamu kila mwanafunzi anapoanza masomo yake, yani kila mtu waga na ndoto zake mbeleni. Mwingine anataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa mwalimu, mwingine anataka kuwa engineer. Wewe kipindi ambapo upo shuleni ulikuwa unatamani sana kuwa nani?
Kipindi ambacho nipo shuleni, so kwa sababu labda kutokana na matatizo, mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuchukua masomo ya science, kwa maana kuwa kama moja ya kategori zake kama udaktari. Yes. Lakini sasa kutokana na challenge za hapa na pale, kama unavyojua brother, science ni lazima uwe sana sana una concentrate sana shuleni.
Kwa mimi kutokana labda na mazingira yangu ambayo nilikuwa nasoma, nataka niondoke niende clinic sometime kwenye operation. So ikanipa mimi vigumu tena kuendelea na masomo ya science. So kwa sasa hivi nafikiri nataka kuwa ndoto zangu kama Mungu atanisaidia, sio mbaya kwa mambo ya sheria haya. Yes.
Ya, unataka kuwa mwanasheria. Kwa nini mwanasheria?
Kwa nini sheria? Kwanza nataka nikujibu hili swali na ni swali zuri sana. Ni sheria kwa sababu unajua hapa tulipo ndugu yangu, kuna watu wengi sana wanateseka kwa kukosa sheria, kwa kukosa usimamizi wa sheria. So mimi nimechagua kusoma sheria kwa sababu hata ukiangalia watu wenye matatizo kama sisi, kuna wengine wananyimwa haki zao za msingi. Kwa hiyo ni lazima tufanye usimamizi kwenye sheria ili kuhakikisha kwamba haki zinaenda sawa kwa kila mmoja. Yes, nafikiri hiyo ndio chacha yangu kubwa sana. Haya ndio pia ndio malengo yangu makubwa sana. Yes.
Tumetoka kwenye masuala ya elimu, hebu tuje kwenye masuala pia ya kijamii. Jamii pale ambapo ilitambua uko na haya matatizo, nataka nifahamu pia kwa mara ya kwanza wanajamii walikuwa ni watu wa aina gani kwako, ama komenti zao pia zilikuwa ni nini kwako?
Yes, kwanza naomba hapo, hilo ni swali zuri pia sana. Naweza pia nikakujibu vizuri sana. Kwanza kutokana na mapokezi ya jamii, wako watu wa aina mbalimbali. Kuna wanaopokea vibaya, kuna wanaopokea vizuri, kuna wanaopokea kwamba labda inawezekana labda ni ushirikina. Yaani iko hivyo katika dunia hii, hauwezi ukamzuia mwanadamu yeyote kuongea jinsi anavyotaka. Na hata mimi mwenyewe kipindi ambacho tayari nimeshapata uelewa, mimi kwa kweli nilikuwa sifikiri kwamba naweza kufanya kitu chochote. Yaani mimi basi sikufiche, nilikuwa sifikiri kwamba watu kama sisi wa pia tunakuja kupata labda kuoa, labda kusoma. Nilikuwa sifikiri kwamba hivyo vitu labda tunaweza tukavipata, kwa sababu nilikuwa naona disability ni moja kwa moja kwamba imekuja kukwamisha kila kitu, ila kumbe sivyo kabisa. Yaani nilikuwa nafikiria sivyo kabisa, sivyo ndio. Yaani kwa sasa mimi nataka nikwambie kwamba mimi kwa sasa najiona niko kawaida sana, tena najiona niko juu sana. Ndio.
Wanasemaga Kitanzania ama kibongobongo, kila mtu daktari. Nazungumzia kwamba kila mtu huwaga na ushauri wake namna moja ama nyingine kuhusiana tu, labda mtu akikuona uko na shida hii atahitaji pia kupa ushauri wake pia na yeye mwenyewe namna yake ambayo anajua unaweza ukapata solution ama suluhu. Nataka nifahamu kwako, ushakutana na mtu akakwambia kwamba hizi bana ni imani za kishirikina, twende kwa mtaalamu huyu ama twende kwa mganga huyu ama huyu, utasaidika?
Yes, I think wako wengi. Yaani mitazamo ya watu iko wengi. Mitazamo ya watu iko mingi sana. Kuna wengine watakwambia ni ushirikina, twende kwa wataalam. Wengine watakwambia tumia mimea fulani. Hivyo. Lakini mwisho wa siku ni lazima tuende kitaaluma zaidi ili tuweze kuamua maisha kwa ujumla. Yes.
Hey, okay, nataka pia nifahamu kwenye historia yako ya maisha tu. Ulishaifika sehemu za namna hiyo, yani sehemu za waganga kienyeji ama kwenye sehemu hizo zozote ambazo zinahusisha tiba asilia?
Ndio. No. Kwa kweli kusema tu kweli sijawahi kufika sehemu yoyote kwa mtaalamu, wala sina uzoefu wowote na kwa maeneo ya wataalamu. Hapana, sijawahi kufika sehemu yoyote zaidi ya kufika tu labda hospitali.
Yeah.
Yes, na labda kwenye maombi hivyo kama kawaida, lakini mambo mengine hayo kwa kweli ni sio muongo, sina uzoefu nao kabisa. Yaani hata leo kaniuliza habari za kanuni labda kule kwa wenzetu, hapana, sipafahamu. Yaani sipafahamu.
Kwamba kanuni fulani hivi na unazifahamu?
Ya, sipafahamu kabisa. Nasikia tu juu juu story kwa watu, lakini sijawahi kushuhudia. Sijawahi kushuhudia, yes.
Hujawahi kukutana na vimbwanga vyao vile waambiwe kwamba chukua hii nazi pasua huko?
Ya, hapana. Na mimi mwenyewe kwanza siamini hizo imani. Kwa hiyo kwa sababu naambiwa kwamba kama hauamini hata ukienda itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo ndio maana hata sitaki kwenda kwa sababu siamini.
Okay, sawa. Okay, tupo mwaka 2022 sasa hivi, nataka nifahamu kuna changamoto za hapa na pale, kuna kupanda na kushuka, lakini kubwa zaidi nataka nifahamu mwaka 2021 ni jambo gani ambalo lilikukwaza sana kwenye maisha yako na ukilikumbuka unahisi kwamba "Da, kweli nilikosewa."
Ndio. Yeah. Ah, okay. Sasa labda hapo naomba niongelee kidogo labda kwenye mambo ya art. Kitu ambacho kilinikwaza mimi ni kwamba mimi mara nyingi huwa pesa napenda sana watu wainuke. Napenda sana kusaidia watu haswa jinsia ya kike. So mwaka jana nilikuwa kama vile ninafanya movie fulani hivi ili kuangalia vipaji, lakini wakatokea watu haswa, unajua tena Watanzania hawa wakaanza kuongea kwamba mimi labda ninawaita wale watu kwa namna ya kupata kitu fulani, lakini kumbe ilikuwa sivyo kabisa. Mimi chachu yangu ilikuwa ni kuona wale pia talenti zao zinainuka kwa namna fulani. Yes, in short mimi sio mwigizaji, ila nilitaka tu kufanya vile ili niangalie talent za watu zikoje ili watu wapate kutoka brother. Yes, I think hicho ndio kitu kikubwa ambacho mwaka jana tulikutana nacho kama changamoto.
Okay, nataka nifahamu pia historia fupi ya kutoka huko ambapo ulikuwa zungumzia Kilimanjaro, right, mpaka kufika Dar. Safari ilikuwaje? Changamoto gani ambazo ulikutana nazo njiani, na baada ya kufika pia changamoto ilikuwa ni nini?
Ah, okay. Kwa kweli brother, kwanza mimi kuwa hapa leo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo kabisa kama yani ingekuwa binadamu ndo wanatoa credit, yani leo nisingekuwepo katika hii dunia, kwa sababu nilipata matatizo ya hapa kwenye mdomo, so nikaingia kwenye operation KCMC. Wakati nimeingia kwenye operation wakagundua kama kuna infection ambayo ilikuwepo, kwa hiyo wakaniambia kwamba hawataweza kufanya operation kwa sababu hii kwanza hii ni saratani, kwa hiyo imeshakuwa sehemu kubwa, kwa hiyo hawataweza kufanya operation kwa sababu watakata sehemu kubwa. Kwa hiyo wakaniambia kwamba nije kwenye mionzi radiation huko Ocean Road ili ile mionzi ifanye kama kuua zile seli ambazo huwa zilikuwa zinashambulia ngozi. Kwa hiyo tukaenda vile, nikaja hapo Ocean Road nikalazwa kama mwezi mmoja na nusu kwa kukaa pale Ocean Road. Baada ya kutoka Ocean Road nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani, yes, nikaenda KCMC ambapo KCMC ilikuwa wanataka kufanya kufunga, yani maana yake kufanya grafting kwa sababu ile eneo ni kwamba ngozi yote imeondoka. Yes. Kwa hiyo wakataka wafanye grafting hapa, kwa hiyo lakini wataalamu wakasema kwamba watakuwa sio vizuri kama watafanya grafting kama sitakuja huko Ocean Road kupata majibu kutoka kwa madaktari waliofanya ile mionzi, ili kusudi kwamba wakienda kule kufunga wamefunga moja kwa moja. Yes.
Okay, Watanzania pia wanaweza wakapata nafasi ya kutazama kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapa na ndugu yetu James.
Yeah. Yes.
Yes, unaweza ukaonyesha sasa hivi kupitia King Po TV.
Okay. Maisha halisi ndo haya. Ni kwamba ili eneo lote lilikuwa kama ngozi imeathirika.
Yes.
Kwa hiyo ile mionzi, baada ya kupiga mionzi hapa, ile ngozi ikawa kama vile imeondoka.
Yes, mtazamaji wa King Po pia TV unaweza ukaona pia namna ambavyo ndugu yetu James alivyokuwa anatuelekeza, na hii ndo hali halisi kabisa ndugu yetu ambayo anakuwa anapitia, si ndio? Okay, sawa. Tunaweza tukaendelea pia.
Yes.
Okay, tuko sasa hivi Dar na ulisema ulinitaarifu pia kuhusiana na una kipaji cha kuimba.
Ndio.
Nataka nifahamu kwanza ulijifahamu vipi mpaka ukajua kwamba una kipaji? Yaani nani alikufahamisha kwamba yes, James unajua kuimba?
Okay. Kwanza wakati nasoma kule shule ya msingi, kuna mwalimu wangu fulani alikuwa anaitwa Mwalimu Lukoka. Huyu mwalimu nakumbuka alikuwa anapenda sana kunipa moyo. Sasa kuna kipindi mimi nilikuwa natoka dom naenda darasani na yeye akawa anakuja darasani kufundisha. Nikawa natembea, wakati nimefika darasani akawa anaongea kama utani, akasema, bwana wewe ni msanii mkubwa sana.
Na kuona wewe unakuja kuwa ngazi kama za kina Mwana FA au zaidi. Kwa kweli hiyo ndo kitu ambacho sitakaa nikisahau katika historia yangu ya talent. Yes.
Okay, sawa. Mwingine anaweza kujiuliza sasa hivi James yuko kwenye mahusiano,
Hapana, sipo kwenye mahusiano.
kwa nini?
Kwa sababu kwanza nataka kwanza kuangalia maisha yanakaaje. After that nafikiri vitu vingine tu vitaendelea baadaye.
Au bado umri hauruhusu?
Licha ya umri lakini bado mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo nafikiri mambo yakikaa sawa tu kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu pia kuwa na mahusiano sio dhambi. Yes.
Okay, sawa. Mwisho nataka uzungumze na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia King Po TV, chochote kile ambacho utajisikia kuzungumza nao, pia kitu cha moyoni ambacho unacho, kitu ambacho ulikuwa unatamani kukizungumza lakini ukupata nafasi ya kuzungumza, basi kwa vile tu King Po TV ni familia ya kifalme, basi tunakupa nafasi hapa uzungumze. Karibu.
Okay. Kwanza mimi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu au wanajamii kwa ujumla waendelee kunisapoti. Yes, kama kuna mtu atafeel kunisapoti katika namna mbalimbali, namna ya kielimu, kwa sababu hata sasa hivi kidogo nimesimama shule kuanzia Januari mpaka sasa hivi sijaenda shule kabisa, kwa sababu ya haya matatizo. Kwa hiyo kama mnavyojua, usipoenda shule tena performance pia inaweza ikapungua. So kama mimi natumia mashine ambayo ni bei ghali kidogo, inauzwa 1,500,000 kwa ajili ya kuandikia. Kwa nyumbani kama vile nakuta siwezi nikaandika chochote kwa sababu hakuna kile kifaa ambacho kitanisapoti mimi kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ataguswa kunisapoti kwa namna mbalimbali, kwa namna ya sanaa, elimu na mambo mengine pia kwa ujumla, yes, nafikiri hiyo itakuwa ni vizuri zaidi na Mungu atawabariki sana.
Okay, sawa. Nadhani umemsikia James na amekujuza kuhusiana tu na kifaa ambacho kinagharimu zaidi ya milioni 3 ili pia kumsaidia kwenye shughuli zake za uandishi. Unajua ni amezungumza hapa, anasema yeye ni mwanamuziki, anaimba nyimbo za Injili pia. Kwa hiyo kuna nyakati anaweza pia akaandaa wimbo wake. So kitu kizuri ni kwamba anaweza akapata idea ya kuandaa wimbo, lakini changamoto ikawa ni kifaa cha kuandikia. Unajua wanasemaga kwamba mali bila daftari hupoteaga bila habari, si ndio? Basi sawa, niseme asante pia kwa muda wako James.
Yes, na mimi napenda kuwashukuru sana na Mungu awabariki sana. Na kwa kweli media sasa hivi mmekuwa ni watu sahihi sana kwa kufikisha matatizo ya watu, kwa kufikisha ndoto za watu kufika mbali zaidi. So na mimi napenda kuwashukuru sana. Nipende kuwashukuru pia uongozi wa King Po TV pamoja na msimamizi wao, na nipende sana kuwashukuru nyinyi kwa ujumla. Napenda sana, nasema asante sana na Mungu awabariki sana.
Basi sawa, basi nadhani uongozi wa King Po TV utakuwa umepokea hizo shukurani, lakini pia asante kwa director Young Bear ambaye anahakikisha kila siku tunazidi kuonekana vile ambavyo tunatakiwa tuonekane, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nilikutaarifu pia kuhusiana na King Po TV sasa hivi kwamba kuna vitu vizuri sana ambavyo vitakuwa vinakuja. So cha msingi subscribe pia, lakini pia share kile ambacho utakuwa unakitazama pia kupitia King Po TV, ujiwekee nafasi nzuri pia ya kuwa katika familia ya kifalme kama nilivyo mimi. Ukinifuata kupitia IG yangu natumia kama Otman Rogers, lakini pia ukimfuata Young Bear anatumia kama Young Bear pale IG yake. Asante sana kwa mtazamaji, till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.